Inaendelea. Yep.
Naam. Mtizamaji au mtazamaji wa programu ya Wachokonozi. Wachokonozi. Tunaangazia suala zima la tathmini ya sensa ya watu na makazi. Ni Afrika au Tanzania? Tuseme Afrika. Afrika. Historically sensa ni kitu chetu?
Hapana.
Sio kitu chetu.
Ni kitu chetu kwa unafiki, lakini sio kitu chetu. Maana historically inatuonesha ilianzia Misri au ilianzia Afrika na ilianza kwa sababu za kiutawala. Yes. Baadaye kawa adapted na Rumi. Maana unapozungumzia Misri unazungumzia Afrika. Ya dola kuu za Afrika.
Miaka hiyo.
Yes. Au Masri tunaweza tukasema. Yes.
Naam.
Baada ya hapo ikaenda Roma, nani Roman Empire. Yes. Na wenyewe wakaadapt. Lengo lilikuwa ni kujua idadi ya watu unaowatawala ili wasiweze kukuthreat, kukutisha.
Maanake wa control.
Ehe, wa control na kujua idadi ya walipa kodi na jinsi gani ambavyo unaweza kuendelea kuwaseti waendelee kukulipa kodi.
Naam. Naam.
Hayo ndio ilikuwa malengo ya sensa na ndivyo ilivyoanza. Kwa hiyo sisi tumefanya kuadapt tu.
Nadhani kwa tathmini yako tuongelee general Afrika au tuje Tanzania?
Tunaweza tukaanja Tanzania, maana na yenyewe ni Afrika ile. Ukizungumza Tanzania unazungumza nchi zote tu za Afrika.
Ni Afrika. Ni Afrika.
Yes.
Sasa kwa tathmini ya Tanzania, sensa tuliadapti kutoka huko duniani na huko Misri na lengo kubwa tena sio Misri, nadhani imeletwa
Yes. Yes. Historically hapa imefanyika mwaka 1985 na Mjerumani. 1885 na Mjerumani.
1800 hapa Tanzania na Mjerumani
Alafu Mwingereza akarudi 1919 akafanya sensa mpaka 1961.
akafanya sensa. Lengo la mkoloni hasa ilikuwa ni nini?
Lengo lilikuwa ni kudhibiti watu, kupata watu wa kupeleka jeshini,
Jeshi la mkoloni.
jeshi la mkoloni, kupeleka kwenye kazi za mkoloni. Hiyo ndio ilikuwa lengo.
Lengo lake.
Yes.
Lakini baadaye Tanzania ama serikali ya Tanzania tukaiadapti sensa kama ni njia ya kujua idadi ya watu, lakini tutathmini maendeleo ya tupange bajeti ili kupeleka maendeleo kwa idadi husika ya hao watu.
Yes.
Ni ina reflect au ina uhalisia?
Mimi sioni kama ina uhalisia kwa sababu ukisikia stori za tangu mwaka 61 idadi ya watu waliokuwepo, ukiwa na akili timamu unagundua taarifa zile si za kweli.
Baada ya uhuru sensa ya kwanza ilikuwa mwaka 61.
1961. Yes.
Kwa idadi nasikia, yani sijafanya utafiti wa hali kwa sana, nadhani unasema walikuwa milioni kama 9 hivi mwaka huo.
Unajua unapotupa taarifa lazima tuangalie. Kipindi hicho hakuna magari, hakuna barabara zilizopo sasa. Kwa hiyo kwa uelewa wangu mimi nadhani walikuwa wanahesabu watu walikuwa wanaishia kwenye senta za miji.
Vile vijisenta vile.
Kwa taarifa hizo si za kweli.
Kwa kama ni pwani, mkoa wa Pwani, wanaenda pale hapo katikati hapo senta ilipokuwa,
Yes. Yes. Yeah. Mimi nadhani
wakienda huku labda kanda ya ziwa wanachukua sehemu ya katikati ambayo ilikuwa imeendelea, watu wamejikusanya pale, basi wanahesabu. Ukienda huku labda nyanda za juu kusini au kusini kule, wanaangalia senta iliyokuwa na watu kadhaa, basi wanachukua idadi hiyo. Kwamba inamaanisha hakukuwa na accurately data au data ambazo ziko na usahihi wa hali ya juu.
Yeah.
Kwamba
Mimi ukiniambia hivyo naweza nikasema ni kweli, kwa sababu mazingira yalikuwa hayaruhusu tuweze kuona vitu hivyo. Maana kama 1961 tulikuwa na watu milioni 9 na sasa hivi tuna watu milioni 61,741,120.
2025
2022, sensa 2022 tuna watu milioni 61.
au hii sasa 2022.
Sasa tupige hesabu, milioni 61 ukitoa watu milioni 9 wakati wa uhuru, kutoka uhuru mpaka leo ni miaka mingapi?
Miaka 60.
Miaka 60.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 60 ina maana milioni 61 ukitoa milioni 9 ina maana tumeongezeka watu milioni 52.
52, 53 hapo.
Tuseme 52, 53. Kwa ndani ya miaka 60 tumeongezeka watu milioni 53. Sasa milioni 53 tugawe kwa miaka 60, ina maana kila mwaka tumeongezeka watu wangapi? Watu milioni 53 kwa miaka 60.
Watu milioni 53.
Yes.
Kugawanya kwa ngapi?
Kugawanya kwa miaka 60.
Milioni 53.
Gawia miaka 60.
Milioni 53 gawia 60.
Ni watu wangapi?
Tumeongezeka watu 883,000 na point hapo.
Kwa hiyo tuseme kila mwaka tunazaliwa watu 900,000. Sawa.
No, 900,000 tufiki.
Tuseme 800,000.
Tuseme, of course ni 900,000. Hii laki nane themanini na kitu.
Yes. Yes.
Tuseme 900,000.
Yeah. Sasa tuseme kila mwaka tunazaliwa watu 900,000.
Kwa
Sasa unajua vitu vingine natakiwa tuende kwenye logic.
900,000.
Watu 900,000.
Kila mwaka.
Ninavyofahamu mimi, ukitoa generation ambayo imezaliwa mwaka 1979 70 kurudi chini. Tuseme 75 kurudi chini. Sawa? Generation hii walikuwa wanazaliana watu 7, watu 5, watu 10, 15, 20 kurudi chini.
Watu 10, 12, mpaka 13, 15, 20.
Alafu walikuwa wawani mke mmoja kwa ndoa ya kipumbafu.
Ndio hii ya Wakristo.
Watu walikuwa wanazaliana wengi.
Sana. Kwa mfano twende tu practically. Babu yangu, babu yangu nadhani amekuwa na watoto zaidi ya watoto 10 na kitu, kama 12 hivi. Baba kwa familia yetu sisi tumezaliwa watoto 7.
Yes.
Ila kiukweli mimi watoto 7 kwa mke mmoja kuwa nao ni ngumu kwa sababu ya challenge nyingi, namna wanawake wanavyozaa sasa hivi, wanavyojifungua kwa operation na nini. Mwanamke hawezi kuzaa watoto 7, haiwezekani.
Yes. Yes.
Vinginevyo atachoka afu afe mapema.
Sasa kwa nini nimeuliza hivyo? Kwamba inatakiwa tufanye tathmini kama Watanzania kwamba hiyo miaka 1975 kurudi chini, watu hao walikuwa na uwezo wa kuzaliana wengi, na wengine waidha wanamke zaidi ya mmoja au mke mmoja, na mambo hayakuwa mengi, maana watu ardhi ipo mpaka leo.
Na wanamke zaidi ya mmoja. Naam, naam. Nakumbuka ardhi ilikuwepo.
Yaani tunazungumza tu mambo ambayo tunataka turudi hapo kwenye point kwamba tumezaliana watu 900,000 kila mwaka baada ya miaka 60 ya uhuru.
Kila mwaka, kila baada ya miaka 10. Hiyo ni 10 10.
Sasa swali linakuja. Kwanza tukianza tu mwaka 1970 mambo ya uzazi wa mpango yalianza kuingia.
Ndio.
Umeona? Alafu ina maana idadi ya watu kuzaliana wakaanza kupungua.
Ndio.
Na toka imefika mwaka 2000 idadi ya watu kuzaliana wanaozaa imepungua zaidi.
Zaidi.
Maana zamani wanawake walikuwa wanazaa na miaka 8, miaka 12, miaka 14, miaka 18 wanaanza kuzaa.
18. Ndio.
Sasa hivi mtu wa miaka 8 ni mtoto yuko darasa la 3 au la 2.
Nakumbuka kwa upande wa wanaume walikuwa wanaoa na miaka 18, 20, yuko sekondari.
Sasa hivi 18 yuko shule. Yuko sekondari, either ni O level au yuko high school.
Yuko sekondari pale.
Miaka 20 yuko chuo. Umenipata? Kwa hiyo binti ambaye anatakiwa kuzaa bado yuko shule. Sasa swali linakuja. Alafu zamani kulikuwa hakuna mambo sijui kusubiri miaka mingapi ndio wazao. Walikuwa wanazaa pa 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 pa. Watoto wanapishana mwaka au miaka miwili.
Yeah.
Wanazaa. Sasa siku hizi kuzaliana kumepungua. Wanawake wa siku hizi, mabinti wa siku hizi hawataki kuzaa, wanataka kutengeneza shape yao, kutunza shape na kutunza matiti yao. Kwa hiyo je, bado ni kweli tunaendelea kuongezeka au tunaendelea kupungua? Maana sensa inatuonyesha tumeongezeka. Lakini huko nyuma ambapo tulikuwa tunaambiwa tulikuwa milioni 9, watu walikuwa wanazaliana 15, 10 na ngapi, wanazaliana kwa wingi 7, 8, Sasa siku hizi sisi kwetu kwa familia tumezaliwa watatu.
Kwa udogo sana ni 7.
Ushanipata?
Ila baba walizaliwa wangapi?
Kuna ndugu wengine wamezaliwa 8,
Mama upande wao hapo sasa.
16.
Yaani utatuambiaje kwamba idadi inaongezeka?
Sio umenipata?
Yaani inakuwaje?
Kwa hiyo mimi najaribu kujihoji. Sio umenipata? Kwamba mimi hadi nimalize chuo kikuu ndio labda nitakuwa na mtoto.
Yeah.
Sio umenipata? Lakini umri ambao mimi niko chuo kikuu tayari babu zetu walishazaliana.
Kwa mfano mimi namaliza chuo kikuu na miaka almost 30.
Yes. Huna mtoto.
Ndio na mtoto wa kwanza. Miaka nakumbuka 29 ilikuwa, miaka 29 ndio na mtoto mmoja.
Yes. Yes.
Sasa hebu imagine.
Baba yangu historically amekuwa na mtoto wake wa kwanza. Alikuwa na miaka 20.
Sasa hebu niambie.
Miaka 20 baba akawa na mtoto wake wa kwanza.
Sasa swali. Bado kwenye sensa inatuonesha tunaongezeka au tunapungua au kuna kitu hatuambiane vizuri?
Hatuambiane ukweli.
Yes. Kwa sababu mimi ninavyoona ni kwamba kwa mujibu wa sensa inatuonyesha kwamba tunaendelea kuongezeka. Lakini kwa mujibu wa tathmini za akili ni kwamba tunapungua kwa sababu watu wazaliani sana.
Za akili.
Labda kama na marehemu wanahesabika.
Wachokonozi.